Nayo. Na kipindi kile mimi na rekodi mziki huu nilikuwa na rekodi kama kupenda, sio kwamba kulikuwa kuna malipo, kwa sababu hata kipindi kile wasanii walikuwa na pesa, yani sio kwamba walikuwa na pesa, pesa walikuwa hawana kabisa. Kwa hiyo walikuwa wanakuja kwangu wananiomba, labda kama mkubwa turekodie bwana, mimi na nyimbo hivi na hivi na hivi naitwa fulani. Kwa unaweza kumsikiliza ukaona ana kipaji, unamwambia unaweza, ndio. Ushawahi kurekodi sehemu yote au ushafanya mazoezi ya nyimbo yako yote? Akasema ndio. Kwa hiyo msikiliza, akiona ana kipaji unamsaidia. Na kwa kipindi kile mimi nikiwa na rekodi, inawezekana watu wakawa wanampenda msanii kwa sababu tayari kashatoka, lakini mimi na asilimia kubwa ya kuwatengeneza wasanii wa Singeli, kwa sababu msanii wa Singeli kama unavyojua wengi wametokea Uswahilini, kuna zile taratibu za sheria za muziki unakuta hawazijui.
Motivation Media.
Kwa hiyo wewe ili uweze kumpenda yule msanii au uweze kupenda ile nyimbo ya yule msanii, unaweza ukapenda tu kwa sababu unamwona anaimba, lakini asilimia kubwa nimechangia. Mimi sio mwimbaji, ni producer, lakini nimechangia kutengeneza muziki huu wa Singeli mpaka kufikisha hapa. Kwa hiyo hata hawa wanaokwenda kwenye studio zingine, lakini tukirudi nyuma tayari mimi ndo nimewatengeneza mpaka kufikia hapa. Kwa sababu ukizungumzia msanii wote wa Singeli, anaanza muziki wa Singeli alikuwa hajui nini maana ya muziki, utaratibu wake ule, kwamba hapa labda inaweza kuwa ni chorus, kwa sababu ndio maana hata zamani walikuwa wanazungumza muziki wa Singeli hauna mada, wanaongea wanaimba imba tu, wanachanganya mada tu, mara wanaingia hiki wanaongea hiki. Kile kitu mimi kinaniumiza na nilikuwa nafahamu, lakini kadri unavyomuelekeza mtu anaweza akahisi kama unamharibia nyimbo yake, anaweza akaja, kamkubwa baba, mimi nishazoea ndio naimba hivi. Lakini ukimbadilisha, hebu ongezea nani, kwamba unamwambia fanya kwamba mziki wako uwe na topic, yani kwamba uwe na mada, unaelezea kitu fulani, basi iwe kitu fulani. Kwa hiyo tulikuwa tunaenda nao hivyo hivyo, na mimi nashukuru kwa kipindi kile anachofanya, kwa kipindi kile anachokifanya mimi mziki, na studio zikawa zinaongezeka, na mimi nashukuru kwa sababu mziki siku zote ili uweze kufanikiwa, maproducer wawe wengi na wasanii wawe wengi, nashukuru. Lakini pia mimi nina msaada mkubwa katika mziki huu wa Singeli, nimechangia kitu kikubwa sana, ijapokuwa msaada wangu unaweza usionekane kwa watu hivi, lakini siri ya wanasemaga wasanii kwamba siri zote za wasanii ziko studio. Kwa hiyo studio ndio unajua kabisa huyu msanii hajui kuimba,